Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislamu, mmoja katika masahaba alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inni kathira dhunubi fadulluni ala shay'in an aqraa. Bwana yule alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mimi nina madhambi mengi sana, nimemwasi Allah sana, nimefanya madhambi mengi sana, hebu nijulishe kitu ambacho nikikisoma kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu atanisamehe madhambi yangu na ataniweka karibu naye Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alaika bikathratun qira'atan qul huwallahu ahadi. Kama una madhambi mengi sana, umemkosea sana Mola wako, basi jilazimishe kusoma qul huwallahu ahadi, kithirisha kusoma qul huwallahu ahadi, fa innaha nurul Qur'ani, kwa sababu hiyo qul huwallahu ahadi ndiyo nuru ya Qur'ani. Bwana Mtume akamwambia yule bwana, kama una madhambi yako mengi, basi kithirisha kusoma qul huwallahu ahadi, Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako. Katika hadithi nyingine ya Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man qaraa suratul Ikhlas 50 marra ba'da salatul fajr kaffara Allahu lahu dhunubahu 50 aman. Mtu yoyote atakayesoma suratul Ikhlas mara 50 baada ya swala alfajiri, basi hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi yake ya miaka 50 yaliyopita nyuma. Sura hii ukisoma mara 50 baada ya swala alfajiri, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yako ya miaka 50 nyuma. Hizi ndo fadhila ambazo zinapatikana katika suratul Ikhlas. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tusizikose fadhila hizi hapa duniani na kesho akhira. Mwenyezi Mungu atujaze khairi inshallah. Usiache kufuatilia darasa zangu, usiache kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.